Ali, umemtaja Baleke hapo na niliona nimeona afu ulikuwa unamuita Jumanne.
Jean Otos Baleke.
Kwanza kwa nini ulikuwa unamuita Jumanne Baleke? Au ndio ile Jumanne Magoma?
Ah, Juma. Hamna, Jean Otos Baleke. Swali lake nini unauliza?
Nimeona mmeposti mkasema kwamba mambo mazuri yanakuja, tunaona wanasema sijui klabu yake bado mambo yako vizuri. Hivi ukweli ukoje kuhusiana na Jean Baleke?
Wewe nikwambie yes. Kitu kimoja ambacho mimi wakati nimeanza kazi huwa inanipa shida sana ni propaganda za mpira wa nchi hii. Yaani watu kuzushazusha maneno, kuzushazusha story, alafu taasisi inatakiwa ijielezee kwa uzushi wa watu tu wachache. Yaani tu mtu mpuuzi mmoja kwa sababu ana followers wengi anaamua kupost propaganda, alafu watu wanakwenda pale chini comment 3000 wanamtukana. Yeye ana screenshot anatuma kwenye makampuni kwa mimi nina page yangu ina nguvu na engagement. Kumbe ni matusi yote kala yale. Nikaa naumiza kichwa, watu nafanya nao kazi hawa kudili nao, sababu kila siku napigiwa simu natakuwa nikanusha story. Nijielezee kila siku nijielezee. Nikaja safari hii nimegundua mbinu mpya.
Ambao ni ipi?
Sasa hivi mimi napiga hela. Ukianzisha propaganda ujue umenitengenezea milioni 10 mpaka 20 Yanga up.
Unafanyaje?
Ukianzisha propaganda maana yake umenitengenezea tension ya story. Unafanya promotion bila kujijua bure, sikulipi, ni kielele chako. Hype ikipanda ikishafika hapa, mimi kesho yake napiga exclusive interview Yanga up. Napiga hela, wewe unabakia na umbea wako, mimi nabakia na hela zangu. Kwa hiyo nawatia moyo wote ambao mnafanya propaganda na Yanga, mwaka huu na kaniokote kibunda. Nilipiga kwa Azizi, walijaa kwenye mfumo wakanifanyia promotion ya Aziz Ki. Nikapiga milioni 25. Siku hii moja interview ya Azizi milioni 25 kwenye application nikapiga.
Wacha.
Nakwambia wakajaa tena kwa Mzize. Juzi hapa nikapiga milioni 18 kwa Mzize. Interview hii siku moja milioni 18 nikaingiza.
Moja.
Nimeingia tena chaka la Baleke. Nishampigia Baleke, kesho nataka nifanye naye interview exclusive.
Baleke nalo.
Hasi mnafanya promotion wenyewe. Mnatengeneza agenda wenyewe, mnazipromote zinakuwa kubwa. Napiga hela.
Lakini ukweli ukoje kuhusu Baleke?
Kesho sasa. Yaani sasa hivi siongei sana. Nikishaona maana nikiongea watu hawanielewi. Baleke nishaongea sana watu hawaelewi, wanaendelea kuniuliza maneno. Kwa hiyo sasa hivi na transform propaganda kuwa hela. Kwa hiyo niweza Baleke tafuteni mwingine. Nipige hela, yaani msichoke. Ili mimi nipite hela, napata na hela nyingi sana nakwambia. Hiyo fikia 20 na ngapi, milioni 10 na ngapi zote nimeokota kwa maneno yenu. Mzize anaondoka sasa, subiri, Mzize anaondoka, hawa ngoja. Nikafuatilia, mwenyekiti ongea ongea, na siongei. Kafanya interview nikapiga milioni 18.
Lakini Mzize anatakiwa kweli au?
Ofa zimekuja nyingi nyingi, lakini so wengine tena waandishi wengine wakawa wanapiga simu idadi.
Pia Wydad wakati tamaa.
Tugie story na watazama, amejua story, wanifanyia promotion, napiga hela. Kwa Baleke hela nyingine imenitengenezea hiyo. Kesho anakuja mwamba John Otos Baleke. Kesho anakuja. Yaani nipigie simu.
Mpigie simu.
Pigie Baleke, naambia kesho.
Jean Otos Baleke, mtaalamu huyo striker.
Kesho mapema sana.
Na uzuri wa Baleke bwana, Kiswahili anakijua vizuri sasa hivi, sijui nani aliyemfundisha Kiswahili. Ali Shabani Kamwe, meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club, anaitafuta namba ya Jean Baleke ampigie.
Unaongea naye saa ngapi?
Yanatajwa mengi. Saa 4 asubuhi muongea naye video.
Leo ongea kwa video call.
Hebu zungumza naye hapa tumsikilize.
Anambia Jean Otos Baleke.
Alete maneno. Muda wa mazoezi bado.
Sio, yani napiga. Popo.
Popo.
Jambo letu kesho, si ndio?
Kesho saa ngapi?
Ushapewa program ya mazoezi?
Bado.
Bado. Basi ukipata program niambie, ila mimi nipange muda wangu huko.
Hamna shida.
Hamna shida.
Sasa mbona hujataka ongee chochote?
Si kesho? Si hela, nyinyi mmetengeneza propaganda. Baleke hivi na yeye ITC kesho. Sasa hivi ni hapa tu.
Baleke.
Mkileta maneno mimi sitaki sasa hivi na kuwajibu ajibu hivi. Niwajibu niwafaidishe. Mchambuzi anakaa na anzisha mada mwenyewe anajibu mwenyewe. Baleke na Baleke naye anasubiri anapiga tena. Ni yeye huyo.
Hajamaliza. Hebu tupe nafasi na sisi tuongee naye kidogo.
Maliza. Popo.
Nasema nakuja na kaka yangu hii anajua Kiswahili vizuri sana.
Ah, wewe Kiswahili chako hicho kinatosha hicho hicho.
Eh?
Kiswahili chako mbona wewe kizuri tu?
Ya nani, ya mimi?
Ya wewe.
Na hiyo pembeni.
Ah, basi poa, wewe njoo naye haina shida.
Haya.
Ah. Nataka kumuuliza swali? Ah, Baleke naye simwamini.
Simulize.
Anaweza
Akatoa boko.
ku approach hewani.
Ha. Kwa nini ana approach hiyo?
Congolese huyu. Congolese formation. Unajua Congolese formation hiyo? Muda wote yena yena. Fanya siara Congolese International.
Lakini Ali, sasa hivi migogoro ya wachezaji imekuwa ni mingi kweli kweli, kama ile posti yako ambayo umesema kwamba mahakamani Mna magoma, TFF mna Kagoma. Hizo ngoma mpaka zifanyeje?
Mpaka zipasuke.